Nimekuchunguza nikasema kwa sababu mimi hela ninazo. Mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. Simama mama, simama. Lazima akuseme wewe apate subscriber. Kwa hiyo muda mwingine uvumilie, usifikiri mtu anakusema anakuchukia. Mtu mwingine anakusema ili mambo yake yaende, ajenda yake iende. Kwa hiyo vumilia. Wewe ni daraja la watu wengi wanafanikiwa. Online TV ninazojua 24 zimefanikiwa kupitia wewe. PAULA njoo mama. Njoo PAULA. PAULA, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama PAULA. Lakini kupitia Mario nilimwambia mimi simchukii PAULA, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. KAJALA tuzalie mdogo wake PAULA, hilo ndo kubwa. Mpo tayari?
Ndiyo.
Nataka nimseme MWIJAKU hapa, anajikosha tu,
Ndiyo.
Mhm.
yaani hana lolote.
Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani PAULA amejifungia, sijui alipata namba ya MWIJAKU wapi, amempigia MWIJAKU analia, amemwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile. Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikakisema.
Ndio nilianza alimwambia MWIJAKU usinifanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya, why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na MWIJAKU, nikamwambia MWIJAKU unamtesa huyu mtoto.
Lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha nikamwambia nitaishije? Unapotea, wangapi wamepotea? Bila wewe unapotea.
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah. Lakini nimefurahi kukuona.
We good. Na nimefurahi. Jamani umma, naomba niwatangazie. Naomba niwatangazie kupitia familia hii, KAJALA na PAULA. Kwa kinywa chake KAJALA kanambia mimi nisahau kuhusu shida. Kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli. Lazima niwaambie watu Kigoma, mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV za maradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla, nimwambie KAJALA.
Hii imeenda.
Asante PAULA. Wanaambie siku 7 kabla ikufikie kwako. Je, zawadi nimeshatunza.
Okay?